Maandiko anasema bali wao wamngojeo Bwana watapata nguvu mpya. Haijalishi dunia itaogopa kiasi gani, lakini wale wanaomngoja Bwana, hao watu watapata nguvu mpya. Kuna watu wanadhani Tanzania tutakufa kama nzige. Nasema kama Bwana yuko pamoja nasi, hakuna kufa kama nzige. Tutaendelea kutembea tukikiri Yesu ni Bwana. Hebu simama kidogo, sema Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Piga makofi mengi kwa sababu tuko salama tukiwa na Yesu. Haleluya! Jesus my God. Dhambi ikiingia inatengeneza umbali, na ndiyo maana mara nyingi shetani akitaka kukuwezea lazima kuangusha angushe kwa namna nyingine, ili aingilie mahusiano yenu kati yako na Mungu, ili atengeneze umbali, ili usiwe na ujasiri wa kumwita Mungu. Kama ni pepo la kukuua linakuua kirahisi. Na ndiyo maana tunatangaza kila siku, kila siku, mchungaji nikiamka, tukikutana hapa, acha dhambi, kila tukikutana, acha dhambi. Lengo ni kwamba ubaki karibu na Mungu, kwa sababu kwenye dunia hii yuko adui ambaye anakusagia meno, yuko adui ambaye amekupigia hesabu. Jua, unaweza ukaona mtu ametenda dhambi leo, unaweza ukaona mtu ameharibikiwa leo, lakini kuna mpango nyuma kabla ya leo. Shetani amekaa na mahesabu juu ya familia, shetani na mahesabu juu ya ndoa, shetani na mahesabu juu ya huyo mwanao.